Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ibada ya mazishi ya kumwaga aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Arap Moi yafanyika huku viongozi mbalimbali wa dunia wakihudhuria. WHO yafungua mkutano maalum ukionya kuhusu virusi vya korona vinavyotishia dunia. Hujambo, ni Jumanne mwanzoni mwa wiki. Natumai siku yako imekwenda vyema kabisa. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu basi ufuatane nami katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Ilikuwa ni siku ya kihistoria nchini Kenya baada ya maelfu ya Wakenya kutoka kila pembe ya taifa hilo kuwasili katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi kutoa heshima za mwisho kwa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Sherehe za leo ziliwaleta pamoja sio tu wananchi bali pia viongozi tofauti tofauti wa bara la Afrika kwa ibada maalumu kumwenzi rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi aliyefariki Jumanne wiki jana na ambaye atazikwa kesho Jumatano. Wakenya wameelezea hisia zao kuhusu kiongozi ambaye alihubiri sana amani na upendo nchini na filosofia ya Nyayo, japo wapo waliohisi mstaafu Moi hakutekeleza aliyoyahubiri. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi amezungumza na Wakenya waliohudhuria sherehe hizo na hapa anatuarifu.
Wakenya wanaendelea kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, rais ambaye alikuwa ni rais wa pili wa taifa la Kenya. Na katika uwanja huu wa Nyayo, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya wamemiminika katika eneo hili ili kutoa heshima zao za mwisho na kuhudhuria misa ya wafu ya mwenda zake Moi. Tumezungumza na baadhi ya Wakenya kupata hisia zao kuhusiana na siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu kwa taifa la Kenya.
I'm missing him because President Moi alikuwa anapenda watu.
Wakati ya Moi alikuwa chama moja, lakini saa hii machama amekuwa mingi, ametushinda. Tuoni sasa uongozi anakuwa mzuri kama vile zamani. Mimi kwa upande yangu.
Patia tribe yetu ile ilikuwa inapotea. We are not pure Luo sincerely. Sisi ni Suba. Na ni yeye kutokana na Mheshimiwa Nyakiamo ndiye alikuja aka identify Suba, na sasa mpaka wa leo Suba ni district. Kwa hivyo nasema pole sana, alale salama.
Wamejitokezea zaidi zaidi, hata watu wameshangaa cause wanataka kushuhudia kweli kabisa. Hata ile line walikuwa wanaenda kupanga huko kumuona mwili yake, walikuwa wanataka kuhakikisha ya kwamba ameenda, kwa vile walikuwa wanasikia historia zake kuhusu maziwa, kuhusu venye amesaidia. Unga haijaifika kiwango ya one something, lakini saa hii imefika hiyo 100 mpaka wanashindwa na maisha.
Nikiwa nimeheshimika sana kwa sababu nilialikwa rasmi na watu wa kutoka serikalini ambao siwezi wataja hapa, kwa sababu wamekuwa wakiona venye nimekuwa nikiiga mzee Moi, na kwa kweli nimekuwa nikimpenda by passion. So ndio sababu niliamua kumuiga na kuvaa kama yeye, kuongea kama yeye, kubeba fimbo ile yake ya Nyayo, ndio nijihisi angalau nimempea heshima ile inayofaa.
Japo wapo waliokandamizwa chini ya utawala wa rais mstaafu Daniel Moi, kama vile wanahabari walioandika taarifa za kuikosoa serikali, wana mazingira na hata viongozi wa kisiasa, lakini Wakenya wengi wanatoa sifa kwa mwenda zake rais mstaafu Moi kwa kuwa alipigia sana masala ya elimu upatu. Taasisi nyingi katika nchi hii ya Kenya ilina jina la rais mstaafu Moi kama vile shule ya wasichana ya Moi, chuo kikuu cha Moi. Kwa hivyo wengi wanahisi kuwa utawala wake huenda ulikuwa ni bora zaidi kwa kuwa uliangazia sana masala ya elimu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka jiji la Nairobi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani na idara ya upelelezi wa jinai FBI zinashirikiana pamoja kusaidia Kenya kuunda kitengo cha kwanza cha pamoja kupambana na ugaidi kitakachokuwa nje ya Marekani. Kitengo hicho kitakachosimamiwa na Kenya JTTF kitashughulika na kupambana na ugaidi na uchunguzi mjini Nairobi. Juhudi za kuimarisha JTTF zilianza baada ya kundi la Al-Shabaab kuvamia hoteli ya Dusit jijini Nairobi Januari mwaka 2019. Taarifa zinasema kulikuwa na uhitaji wa kuwa na kitengo kama hicho ambacho kingepatiwa mafunzo na FBI na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Maafisa 42 wa upelelezi wa Kenya walioteuliwa watapata mafunzo ya wiki 12 jinsi ya kupambana na ugaidi katika chuo cha FBI Cha Quantico, Virginia. FBI itatoa mafunzo pia kwa kushirikiana na mashirika mengine yatakayohitajika. Mafunzo haya yatazingatia utaalamu unaotumika Marekani, jinsi ya kushughulika na upelelezi wa masuala ya ugaidi ambao utashirikishwa pia katika serikali ya Kenya. Na utawala wa mpito wa Sudan umetangaza hii leo kwamba utamkabidhi rais wa zamani Omar al-Bashir kwa mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC. Rais huyo wa zamani anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya halaiki, uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu kutokana na vita vilivyotokea katika jimbo la Darfur nchini kwake mwaka 2003. Waendesha mashtaka wa ICC mjini The Hague wameomba kwa al-Bashir kufika mbele ya mahakama hiyo kukabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Darfur. Umoja wa Mataifa unasema karibu watu 300,000 waliuliwa na watu milioni 2.5 walikoseshwa makazi yao kutokana na vita hivyo. Na katika taarifa nyingine, tukielekea huko mashariki mwa Kongo, tuko Ituri, wilaya ya Mambasa, kijiji cha Njiapanda Bela, ambako watu watatu wameuliwa kwa risasi na jeshi la Kongo la FARDC na wengine wanne kujeruhiwa, lakini jeshi kwa upande wake wanasema watu hao wameuliwa na kundi la Mai Mai. Mbunge Kambale Ezekiel Barnabas amesema suluhisho kwa sasa kuhusu mauaji yanayoendelea Ituri na Kivu Kaskazini ni kushirikisha wananchi katika ulinzi, hasa vijana. Alisema hayo alipokuwa anafanya mahojiano na VOA mjini Goma.
FARDC imefaa kazi yake tangu 2014, tangu mauaji ilianza mpaka leo hatuyaona mpaka pale matunda kabisa ambayo inapaswa rizisha raia, sababu watu wangali na kufa. Ni kusema sisi kama wabunge, mimi kama bunge wa teritwari ya Mambasa na jimbo la Ituri, tunaona leo inaomba raia sasa ina collaborer na wa askari mukadre ya autodefense. Ni kusema unayua kipengele ya 64 ya katiba yetu ya inji nasema ya kwamba wakati yenye kunakuwa mtu ambaye ana atake inji, kila mtu kuna mapashwa ya kudefendre inji yake.
Mamia na mamia wa Palestina wameandamana ukanda wa Gaza hii leo wakimuunga mkono rais wao Mahmud Abbas anayehudhuria mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa mjini New York hii leo unaojadili mpango wa amani wa Mashariki ya Kati uliopendekezwa na Marekani. Hata hivyo, ujumbe wa Palestina unaripotiwa kutounga mkono tena azimio la kupigiwa kura kwenye baraza hilo la usalama katika lengo la kupinga rasmi pendekezo hilo la Marekani. Indonesia na Tunisia ziliwasilisha mswada wa azimio hilo ambao hivi sasa unaonekana hautapata kura 9 kati ya 15 za baraza hilo kuweza kuidhinishwa. Mwanadiplomasia akizungumza kwa sharti la kutotajwa na shirika la habari la AFP anasema Marekani imeweka shinikizo kikubwa kwa mataifa mengine kwenye baraza la usalama na hata kutishia ulipizaji kisasi wa kiuchumi. Mwasisi wa bendi maarufu ya muziki ya Afrika Kusini inayoimba kwa kutumia sauti bila vifaa, yani akapela, Ladysmith Black Mambazo, Joseph Shabalala amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Taarifa ya kifo cha mwanamuziki huyo mkongwe imetolewa leo na serikali pamoja na televisheni ya taifa ya Afrika Kusini SABC ikieleza kwamba Shabalala alifariki hospitali baada ya kuugua kwa muda. Bendi hiyo ambayo ilishinda tuzo ya Grammy ilimsaidia mwimbaji Paul Simon katika albamu yake ya Graceland mwaka 1986. Muziki wa kijadi wa kundi la Black Mambazo ulipata umaarufu duniani na wimbo wao Homeless. Bendi hiyo ilishirikiana pia na wanamuziki mashuhuri kama Stevie Wonder na Dolly Parton. Shabalala aliunda bendi hiyo ya Black Mambazo katika mji mdogo wa Ladysmith miaka ya 1960 wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za dharura kusaidia kuzuia janga la nzige linalokumba nchi za Afrika Mashariki na pembe mwa Afrika, wakati mataifa hayo yanajaribu kukabiliana na uvamizi wa nzige hawa jangwani. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuratibu huduma za dharura Mark Lowcock amesema kitisho cha nzige katika pembe mwa Afrika na Afrika Mashariki ni changamoto cha kweli na kitisho kikubwa kwa usalama wa chakula.
Shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO lilitoa wito wa kupatikana dola milioni 76 kusaidia kudhibiti kuenea kwa nzige, na hadi hivi sasa ni milioni 20 zilizopatikana. Umoja Mataifa unasema watu milioni 30 wanakabiliwa na kitisho hicho huko Kenya, Uganda, Ethiopia na Somalia ambako tayari kuna upungufu wa chakula. Na darzeni ya wakimbizi wa Kirohingya wamepotea na 15 kufariki hii leo baada ya meli iliyokuwa inawasafirisha watu 130 kuzama katika bahari ya Bengal ilipokuwa inajaribu kuelekea Malaysia. Afisa wa jeshi la ulinzi wa bahari la Bangladesh anaripoti kwamba watu 73 wameokolewa kutoka meli hiyo iliyoanza safari yake hii leo ikiwa imejaza wakimbizi waliokuwa wanajaribu kwenda Malaysia kutoka makambi karibu na mji wa Cox's Bazar huko Bangladesh.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani, ambapo baada ya uchaguzi wa mchujo wagombea urais mwaka 2020 wa chama cha Democratic katika jimbo la Iowa uliokumbwa na utata wa matokeo, macho yote sasa yanaelekea jimbo la New Hampshire. Uchaguzi wa awali leo New Hampshire ni wa pili katika mchakato huo kumtafuta mgombea kwa chama hicho atakayechuana na Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Taarifa hii ya Brian Padden inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Tangu wiki iliyopita wakati uchaguzi wa mchujo wa chama cha Democratic ulipoanza katika jimbo la Iowa, wagombea wamechukua muda wao mwingi kufanya kampeni katika jimbo la New Hampshire, wakikosoana vikali na kuangazia uwezo wao wa kuongoza. Matokeo ya Iowa yanaonyesha kwamba aliyekuwa meya wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg ameibuka mshindi mbele ya Seneta Bernie Sanders ambaye timu ya kampeni yake inataka baadhi ya matokeo hayo kuchunguzwa.
Let's remember that we're facing the most divisive president of our time, which is why we can't risk dividing Americans further. The idea that you've either got to be for a revolution or you
Baadhi ya wapiga kura katika jimbo la New Hampshire wamefadhaika kwamba matokeo ya Iowa hayajatolewa rasmi.
Wazo ni kwamba ni vyema kumchagua mtu atakayeshinda ili akishinda Iowa, unakuwa na uhakika kwamba ana uwezo wa kushinda katika chaguzi zinazofuatia.
Lakini kwa kawaida matokeo ya New Hampshire huwa hayakaribiani na yale ya Iowa. Wengi wa wagombea wa chama cha Democratic waliwasili New Hampshire kufanya kampeni bila kujua matokeo kamili ya Iowa kutokana na matatizo ya kiufundi wakati wa kuhesabu. Aliyekuwa meya wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg kwa mara ya kwanza alisema anaelekea katika kinyang'anyiro cha New Hampshire akiwa na imani ya ushindi katika jimbo la Iowa wakati matokeo ya awali yalikuwa yametolewa.
A little later than we anticipated, but better late than never.
Seneta wa Vermont Bernie Sanders aliyemaliza katika nafasi ya pili kwenye mchujo wa Iowa alisema kwamba alishinda kura nyingi zaidi katika raundi mbili za kwanza. Matokeo ya awali yanamweka seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren katika nafasi ya tatu. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden alimaliza katika nafasi ya nne. Biden amekiri kushindwa katika mchujo wa Iowa na kusema ni muda wa kuangazia New Hampshire. Mwaka 2016 Hillary Clinton alishinda Iowa lakini akashindwa vibaya sana na Sanders katika New Hampshire. Mwaka huu haijulikani iwapo jimbo la New Hampshire litaamua mshindi wa mgombea urais kwa chama cha Democratic katika uchaguzi wa Novemba mwaka 2020. Wagombea wenye sera za kiliberali kama Elizabeth Warren na Sanders wanataka kuvutia zaidi idadi ya wapiga kura wa Democratic ili kuleta mabadiliko kwenye sekta za afya na elimu ya juu.
I'm going to be here in New Hampshire and all across this nation. We're now built out in 30 states because this is a
Wafuasi wa Sanders mjini Manchester, New Hampshire wanasema Wademokrat wanastahili kuwashawishi wapiga kura wengi ili kushinda uchaguzi wa Novemba.
We have a lot of support for the Democratic Party.
Tuna ufuasi mkubwa sana kama chama cha Democratic, lakini ni mpana zaidi. Hakuna anayetambua kwamba ushirikiano wa pamoja ndicho kitakachotusaidia kushinda.
Lakini Rais Donald Trump amepinga mpango mpana wa bima ya afya akisema ni wa kisoshalisti, wakati anaendelea na kampeni kutaka kuchaguliwa kwa muhula mwingine. Matokeo ya kura za mchujo katika jimbo la New Hampshire yanaweza kusababisha ushindani mkubwa katika majimbo ya Nevada, South Carolina na katika majimbo mengine yenye ushindani mkubwa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo. Basi tarejea baada ya muda mfupi baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako. Shukrani sana kwa nasi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo hivi leo basi Iran imeadhimisha miaka 41 tangu mapinduzi ya Kiislamu kutokea, huku watu maelfu wakijitokeza kwenye barabara ikiwa ni sehemu ya siku hiyo ya kihistoria. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, watu wa Iran wamepeperusha vibendera vya taifa hilo huku wakishika picha za kiongozi wa mapinduzi hayo Ayatollah Ruhollah Khomeini wakati wakikusanyika kwenye bustani ya kihistoria ya Azadi mjini Tehran licha ya baridi kali iliyoko huko kwa wakati huo. Wakati wa hafla hiyo, Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema kuwa taifa lenye nguvu ulimwenguni la Marekani halikuamini kuwa limeondolewa kutoka Iran. Ameongeza kusema kuwa imekuwa ndoto ya Marekani kurejea tena nchini humo baada ya miaka 41 kwa kuwa inatambua Iran kama mojawapo ya mataifa yenye nguvu sana Mashariki ya Kati. Tehran na Washington zimekuwa kwenye uhasama mkubwa tangu mwaka 1979 baada ya kuondolewa madarakani kwa Shah Mohammad Reza Pahlavi aliyekuwa akiungwa mkono na Marekani. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema leo serikali ya Syria italipa kisasi kikubwa baada ya kuvamia wanajeshi wa Uturuki kaskazini magharibi mwa Syria katika jimbo la Idlib ambako wanajeshi 13 wameuawa katika kipindi cha wiki moja. Wanajeshi wa serikali ya Syria wanaopambana na makundi ya waasi kaskazini magharibi wamechukua udhibiti hivi leo katika barabara kuu muhimu ambayo ilidhibitiwa na waasi tangu mwaka 2012 ikiunganisha miji minne mikubwa. Hatua hiyo ni kubwa kuchukuliwa na wanajeshi hao wa serikali dhidi ya waasi wa Syria ambako mapigano makali yamekosesha makazi takriban watu 700,000 kuanzia mwezi Disemba mwaka jana. Wapiganaji waasi waliobaki na karibu raia milioni 3 wamesukumwa nyuma karibu na mpaka wa Uturuki. Barabara hiyo ijulikanayo kama M5 inayounganisha mji wa Damascus, Aleppo, Homs na Hama imekuwa ikilindwa na serikali kwa miaka mingi sasa. Jumanne, serikali na vikosi shirika vilichukua tena Rashidim al-Rabea karibu na Aleppo, shirika la kutetea haki za Syria limesema hivi leo. Vita vya Syria vilivyozuka kukiwa na vuguvugu kubwa la kumwondoa madarakani Rais Bashar Assad vimesababisha vifo vya zaidi watu 300,000 katika kipindi cha miaka 8. Unaendelea kuangalia taarifa hizi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na kwa muda wa miezi kadhaa Waafrika Kusini wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa huduma ya maji na upungufu wa maji katika sehemu mbalimbali za nchi. Lakini kifo cha msichana wa miaka 4 aliyezama akiwa anatafuta maji kimesababisha ghasia katika kitongoji cha Mandela Park karibu na Cape Town. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya tatizo la maji katika mji huo wa Afrika Kusini. Tusikilize taarifa yake kutoka chumba chetu cha habari.
Waafrika Kusini wamekuwa wakilalamika kwa miaka kadhaa sasa kutokana na ukosefu wa huduma za maji na umeme, lakini usimamizi mbaya uliokithiri umezidisha hali kuwa mbaya zaidi, ukizingatia ukame mwaka uliopita unaodaiwa ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Hali hiyo ya ukosefu wa maji ilimsababisha Musa mwenye umri wa miaka 8 na dadake mkubwa Molebohenga waliokuwa na kiu na kuchoka kusubiri lori la maji kufika, walishuka pamoja na mapipa yao katika ujio wa maji mchafu kuchota maji ya kunywa. Musa hakurudi nyumbani, na mamake Findile Mbele akizungumza na shirika la habari la Reuters akijaribu kujizuia kulia, alisema kwamba msichana wake alizama katika ujio wa maji uliojaa uchafu na kinyesi na pengine kuvutwa na wimbi katika mto huo.
Bashemane ba i-two, e mong o dula mo tlase haufinyana mo. Be ba kena ka metsing, a i-one a kena a sheba sheba a tswa.
Mtoto wangu amefariki kwa sababu hatuna maji, na hata hivi sasa hali yangu haijabadilika, bado hatuna maji.
E mong hape le yena a kena, ba kena ba le two.
Ninajua itanilazimu kwenda kutafuta maji katika ujia ambao binti yangu amefariki.
Ba sheba, ba sheba, ba sheba. A i-one he.
Kifo cha Musa mwishoni mwa mwezi uliopita kimesababisha wakazi wa Mandela Park kando ya mji wa QwaQwa kufanya maandamano na ghasia kwa karibu wiki moja kulalamika dhidi ya upungufu wa maji. Waandamanaji walitia moto maduka, kupindua magari ya serikali na kuwatupia mawe polisi waliojibu kwa kufyatua risasi za mpira. John Malagas mwenye umri wa miaka 39 aliyeshiriki kwenye malalamiko hayo anasema
Watu kadhaa wamefariki katika ujia huu wa maji, hata watoto. Na unapojaribu kuwaokoa wanapozama, unakamatwa kwa kuingia eneo ambalo hairuhusiwi mtu kuingia. Hivi sasa hakuna maji hapa, mifereji imekauka, lakini tukilalamika na kufunga njia ndio tunaletewa maji.
maafisa wanahofu kwamba ghasia kama hizo zilizoshuhudiwa QwaQwa huenda ikawa ni ishara kuzorota hali ya mambo inayoambatana na mabadiliko ya hali ya hewa, na zinaweza kuongezeka wakati mabwawa na mabomba ya maji yanaendelea kuharibika na kukauka kutokana na uzembe wa kazi na rushwa, huku idadi ya watu wakiongezeka katika miji mikubwa. Mkazi wa QwaQwa Masole Kabi anasema
Kunanyesha mvua nyingi hapa, lakini maofisa wa manispaa wanatuambia hakuna maji. Hii inatokana na uzembe wao na rushwa.
waziri wa maji wa Afrika Kusini Lindiwe Sisulu ameahidi dola milioni 200 kumaliza uhaba wa maji katika mji wa QwaQwa, lakini manispaa ya mji huo inadaiwa dola milioni 33 na kampuni ya maji ya nchi hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Ama kwa hakika ni taarifa ya kusikitisha huko Afrika Kusini, kijana Musa anapoteza maisha kwa ajili ya kutafuta huduma ya msingi. Na maafisa wa Afghanistan wanasema mshambuliaji aliyejilipua alitega mabomu katika kambi ya jeshi huko Kabul mapema Jumanne na kuua watu wasiopungua 6 pamoja na askari 4. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan, Nasrat Rahimi, alisema mlipuko huo katika eneo la ukaguzi wa chuo cha kijeshi cha Marshal Fahimi katika mji mkuu ulijeruhi watu wengine 12 ikiwa ni pamoja na raia. Hakukuwa na madai ya haraka ya kuhusika na shambulio hilo, lakini taasisi ya kijeshi imekuwa inalengwa na washambuliaji wa kujitoa mwanga katika siku za nyuma na wanamgambo wa Taliban na wa Kiislamu. Ghasia za Jumanne zilikuja baada ya miezi mitatu ya kutokuwa na mashambulizi kama hayo huko Kabul, hasa kwa sababu ya mazungumzo ya amani yanayoendelea kati ya Marekani na Taliban. Tutupie jicho taarifa nyingine kwingineko ambako vikosi vya usalama vimefyatua gesi ya machozi na mipira ya maji kwa waandamanaji huko Beirut leo, wakati bunge la Lebanon likianza kupiga kura ya kutokuwa na imani na serikali mpya inayoongozwa na Waziri Mkuu Hassan Diab. Wabunge wanatarajiwa kupiga kura kuhusu sera ya serikali inayosema kuwa hatua zenye maumivu zinahitajika kwa ajili ya kutatua mzozo wa kifedha ambao umedhoofisha mfumo wa fedha na kusababisha mabenki kushindwa kabisa kufanya kazi ipasavyo. Mamia ya waandamanaji wanakusanyika katikati mwa Beirut kujaribu kuzuia wabunge kuingia kwenye jengo la bunge. Maafisa wa usalama wamejaribu kuwazuia waandamanaji kwa kuziba barabara zote zinazoingia kwenye jengo hilo. Hata hivyo, waandamanaji wamerusha mayai na vifaa vingine kwenye magari ya wabunge wakionyesha hasira zao. Naam, na kama ilivyo ada yetu basi kila siku ya Jumanne, mpenzi mtazamaji, tunakuwa na makala ya afya. Na hivi leo katika afya tunakuarifu kuhusu ugonjwa wa pumu ama athma. Kwa kawaida unaweza kudhibitiwa kwa kutumia kifaa chenye dawa ya kuvuta kwa kutumia pua au mdomo.
Wakati njia hizo za matibabu zinaposhindwa kufanya kazi, basi huenda mgonjwa akawa hana pumu. Na kama Carol Pearson wa VOA anavyoripoti, watafiti wamegundua ugonjwa mwingine wenye dalili sawa sawa na za pumu. Hapa Harrison Kamau anasimulia taarifa zaidi.
Kwa zaidi ya muongo mmoja, Michelle Skeldon aliendelea kupata dawa zenye nguvu za kutibu pumu, lakini aliendelea kukumbwa na tatizo la kupumua.
Just to walk up maybe 5 steps, was extremely hard for me, and it was hard to breathe.
Ilikuwa shida hata kutembea kwa hatua 5. Ilikuwa vigumu sana kwangu kupumua.
And at one
Baada ya Skeldon kuonyesha dalili hatari za pneumonia, daktari wake alimtaka kuonana na mtaalamu wa masuala ya tumbo.
What we try to do is take a step back and say, is there a root cause of those lung symptoms?
Tunachofanya ni kurudi nyuma kwenye historia ya mgonjwa na kujiuliza, je, kuna sababu iliyopelekea dalili za matatizo ya mapafu?
And is it possible that this isn't asthma?
Huenda ikawa sio pumu.
Majaribio yaliyofanywa kwa Skeldon yalibainisha kuwa asidi katika tumbo lake ilikuwa inatoka kwenye njia ya kumezea chakula ambayo inaunganisha mdomo na utumbo. Hakuwa akiugua pumu hata kidogo.
It is very common for us to see people here at National Jewish who have come to us with a diagnosis of asthma, and once we put them through formal pulmonary testing, we actually find that they probably don't have asthma at all.
Ni mara nyingi sana tunapokutana na wagonjwa kwenye hospitali hii ambao wanadhani kuwa wanaugua pumu, lakini tunapowafanyia vipimo vinavyohitajika tunagundua kuwa hawana ugonjwa huo kamwe.
Kumwagika asidi tumboni ni jambo la kawaida, lakini pale asidi inapotokea kooni huenda ikaingia kwenye mishipa ya hewa kwenye mapafu, hali inayojulikana kama gastroesophageal reflux ama GERD.
First, I'm just going to listen to your heart, so just breathe normally.
Hatari kubwa kutokana na hali hiyo ni kuongeza uzito wa mwili au matatizo wakati wa ujauzito kwa wanawake.
That can cause a slew
Hali hiyo inaweza kusababisha dalili kadhaa zikiwemo kukohoa, kukauka koo, kushindwa kupumua vizuri pamoja na mafua ya aina fulani.
Kuna masuala yanayoweza kuchangia hali hiyo pia, kama vile chakula chenye mafuta mengi, kahawa au unywaji pombe. Kudhibiti uzito wa mwili pamoja na nidhamu ya lishe ni masuala yanayoweza kudhibiti hali hiyo. Sasa swali lililoko ni je, dawa au upasuaji zinaweza kuzuia asidi kutoka kwenye utumbo kuingia kwenye mapafu?
But as soon as I had the surgery done, it was a totally different world.
Baada ya kufanyiwa upasuaji, hali yangu ilibadilika kabisa. Niliacha kukohoa.
The coughing stopped. It was amazing. It was like night and day.
Mabadiliko yalikuwa makubwa sana.
Skeldon anasema kuwa kugunduliwa kwa hali yake kulimsaidia sana. Anasema kuwa alifurahi sana pale alipofahamishwa kwamba hana pumu. Hali ya GERD isipodhibitiwa huenda ikapelekea kuharibika kabisa kwa mapafu au saratani ya utumbo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, hii ni Duniani Leo, na basi kama tulivyokudokeza hapo awali kwamba habari kubwa zilizojitokeza hivi leo ni kuhusu rais wa zamani Omar al-Bashir, ambapo vyombo mbalimbali vya habari duniani sasa vinaripoti kuwa serikali ya mpito ya nchi hiyo itamkabidhi kwa mahakama ya uhalifu wa kimataifa ya ICC. Rais huyu wa zamani anakabiliwa na mashtaka mauaji ya halaiki, uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kutokana na vita vilivyotokea katika jimbo la Darfur nchini kwake mwaka 2003. Tutaendelea kufuatilia kwa kina habari hii na tutakueleza zaidi katika matangazo yetu mengine. Hii ni Duniani Leo basi, na tunakamilisha matangazo yetu siku ya leo, lakini ningependa tu kukukumbusha kwamba hapo kesho ni siku ya Jumatano, na kila Jumatano basi tunakuwa na zile taarifa za teknolojia, na si mwingine BMJ Muriithi atatuletea taarifa hiyo. Lakini vile vile tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Democrat katika jimbo la New Hampshire. Usiache kutuangalia katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, nasema basi tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine. Lakini usiache kutembelea pia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utakutana na matangazo mengine mengi. Tuna Zulia Jekundu, lakini vile vile Washington Bureau. Asante sana, tuonane kesho.
Eyalama,